Mkononi mwangu niko na iPhone 17 mbili, yaani kwa watu ambao hatujasoma iPhone 17 mbili hizi hapa. Moja hii nitatafuta mtu wa kumpa, lakini hii nyingine ndo nitakayoitumia mimi. Na mimi si top up, mimi sifanye ule mchezo wa kununua simu na nampa simu mtu alafu ndo ananipa nyingine hii na Hizi ndo zile simu ambazo zimewafanya watu wengi kuaminishwa, wengine kuwa mashoga, wengine kupoteza utu wao kwa sababu eti tu ya iPhone 16, 17. Kumekuwa kuna scenario ya wasanii pamoja na watu maarufu kuzipa thamani zaidi simu kuliko hata wao wenyewe. Yaani mtu anakuwa proud kumiliki iPhone hii, iPhone nini?
17.
17 hii. Mimi kwangu is like trash. Yaani is nothing. Sio kitu cha thamani. Thamani ni mtu binadamu. Thamani ni wewe, wewe ndo thamani. Hii ni takataka. Na pesa is just numbers. Si tunaelewana? Hii ni trash. Ni takataka. Yaani sijaifungua, simeona sealed. Hii hapa. Ngoja njoo. Watu maarufu wengi wamekuwa wakivimba wakiwa na hii. Mfano, forex trader anakuvimbia wewe kumiliki hii simu. Asikuvimbie kwa sababu yeye hiyo yuko kazini, anaitumia kuingizia hela. Mtu yoyote ambaye huenda anatumia kujipiga picha, labda ni photogenic, ni models au ni msanii au ni mwigizaji, hatakiwi kukuvimbia kumiliki hii simu kwa sababu yeye yuko kazini. Ni sawa na bodaboda. Bodaboda anapoenda kununua bodaboda kwa ajili ya kubeba abiria, havimbi, ni biashara yake. Mtu ambaye anaenda kununua Scania kwa ajili ya kubeba kufanyia biashara, mtu anaenda kununua mabasi kwa ajili ya biashara havimbi. Kwa hiyo hao watu wanaotumia hizi simu wengi ni watu wanaotumia kwa biashara. Mfano, mimi najirekodi video na kuvimbia wewe, nikiposti mtandaoni wewe una mind. Mimi ndo natakiwa nivimbe kwa sababu mimi uniingizii chochote. Kwa hiyo naifungua hapa, njoo. Naenda na unbox na mkono mmoja kwa sababu mkono mmoja umevunjika. Hii hapa. Hatakiwi mtu kukuvimbia eti kanunua hii simu. Hii simu haina thamani zaidi ya binadamu. Binadamu ndo ana thamani. Alafu hii ni sawa na mtu kanunua bodaboda, kwa sababu bodaboda saizi kuna bodaboda mpaka zile za watu wanaoendesha bodaboda ni zinafika mpaka milioni ngapi? Let me say zinafika ngapi? Zinafika kama milioni 4, milioni 5 zingine. Sasa ni sawa na mwananchi wa kawaida kabisa wa kijijini. Sasa mtu anayevimbia hizi simu, mimi kwanza namuita mshamba. Mimi ni mshamba, nimetoka kijijini, lakini siwezi kujivunia simu kwa sababu hii mimi ni kitu cha matumizi yangu ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo siwezi kulingia wala kujisikia eti nimemiliki iPhone 17. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unatizama hii video, ulikuwa unatamani uende ukawe ukageuka ukawe shoga, ukajiuze ununue hizi simu, hakuna utofauti wowote utakaoupata. Zaidi zaidi utapiga picha za njano tu, za orange, kama orange yenyewe. Hizi ndo simu ambazo mnajivunia eti mimi. Wengine mnaenda kwenye maduka mnapiga picha, mnasema mmenunua na hamjanunua. Hii hapa. Asikuvimbie mtu eti kwa sababu wamenunua hii simu. Hii ni simu tu kama simu zingine, haina utofauti. Utofauti ni kwamba inauzwa milioni 5 na simu yako inauzwa 200,000 basi. Kwamba na wewe kesho ukiuza mpunga wako kijijini utaenda utanunua. Kwa hiyo asikuvimbie mtu na hii simu yoyote. Mtu yoyote asikuvimbie. Ni vitu vya kawaida kabisa. Tena mimi nitaanza kugawa, niko na simu mbili hapa, nitagawa. Asikuvimbie mtu yoyote, nasema mtu yoyote asikuvimbie na hii simu. Ni vitu vya kawaida kabisa. Yaani asitokee mtu akakuaminisha eti kwamba oh, ukimiliki hii simu basi ndo hakuna kitu kama hicho. Ni mapenzi na hip hop, mapenzi na rap. Oya, shout out kwa mwanangu Msamiati kwa hizi logo zako, nimevaa, nimetinga, nimependeza. Uhakika au sio mwanangu?
Karibuni nyumbani, kata hiyo video, wachawi hawatakiwi kuingia ndani.